Tukisalia katika masuala hayo hayo ya elimu ni kwamba ni asilimia chini ya 30 ya wanafunzi waliofanya mtihani wa KCPE katika kaunti ya Lamu waliojiunga na kidato cha kwanza kufikia sasa. Hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Elimu katika kaunti hiyo. Hali hiyo inachangiwa pakubwa na hali ngumu ya maisha ambapo wanafunzi 3281 walifanya mtihani huo mwezi Machi mwaka huu.
Wanafunzi 3,000 katika kaunti ya Lamu wanatarajiwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka huu waliofanya mtihani wa kitaifa KCPE mwaka uliopita. Na changamoto iliyoko ni kwamba wazazi mpaka kufikia sasa si wengi ambao wamejitokeza mashuleni kuwapeleka wanafunzi wao kutokana na changamoto ama ugumu wa maisha unaowakabili kufuatia janga la virusi vya korona. Na moja kwa moja tutaweza kuungana na baadhi tu ya wazazi pamoja na wadau wa elimu katika kaunti hii ya Lamu kutuelezea taswira kamili ya wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza.
Lakini sisi kama wazazi tuna changamoto kwa sababu hatuna uwezo hivi sasa, kwa sababu ya jangwa hili la korona, mambo mengi yameharibika. Kwa hivyo watoto tunataka kuwapeleka shule, lakini fees na vile vitu ambavyo wafaa kutumia skuli ni tabu hivi sasa kupata sisi kama wazazi, kwa sababu hatuna mipango.
Sisi kama Lamu Boys tuna expect 150 plus kwa sababu hatutaregesha wale ambao watakuja, lakini so far tuko na watoto 22 ambao wameripoti kufikia leo, ikiwa leo ndio siku rasmi ambao wanatakikaniwa waripoti, wameripoti watoto 22 kufikia hivi sasa.
Maisha siku hizi ni magumu sana, nafanya biashara hata kwenda haziendi, fizi zenyewe ni nyingi. Twaomba serikali itusaidie na sisi. Watu hawana pesa za kuwaleta watoto skuli. Kama mpaka sasa mimi nimeleta mtoto wangu skuli, watoto ni 20 peke yake ndo wamekuja, na watakikana watoto 150 ndo waje.
Katika kaunti yetu ya Lamu tuna watoto 3281 ambao waliweza kufanya kidato cha 8 2020. Ratio ya vijana kwa wasichana ni 49 to 51%, na kwa sasa wanafunzi ambao wanaweza kuingia kwa hizi shule zetu za hapa Lamu County ni 70%, na ningeweza kuhimiza wazazi waweze kupeleka watoto kwa sababu kuna pesa mingi sana ambayo sisi serikali ya kaunti tunaweza kupeana.
Naam, ni kama tulivyoweza kusikia hisia za wadau wa elimu kaunti ya Lamu kuhusiana na ufunguzi wa shule kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza wakiongozwa na waziri wa elimu kaunti ya Lamu Bwana Paul Thairu ameweza kuhimiza wazazi kujitokeza na kuwapeleka watoto wao shuleni wale wanaopaswa kujiunga na kidato cha kwanza, kwani fedha ziko tu nyingi. Serikali ya kaunti imetenga fedha za ufadhili kamilifu sawa pia na fedha za basari, pia afisi za wabunge zimetenga fedha. Hivyo basi ni jukumu la wazazi kuwajibikia swala lile la elimu. Kwako studio.